Guys, habari zenu, ni your girl kama kawaida Maureen TV Ingo. Welcome to my channel. Please subscribe, like, comment and share. Ndio usipitwe na kaudako kanakokuja. Guys, kuna kitu imenihurumisha sana. Nimeona hii video imenihurumisha kabisa na Mungu atusaidie. Tukiwa huku kwa nchi ya wenyewe, tuombe Mungu. Tuombe Mungu kabisa. Mungu aturudie, Mungu atusaidie, Mungu alinde watoto wetu, Mungu alinde familia zetu. Sababu niseme hivyo nini? Wewe umekuja huku, umewacha watoto wako na mzazi. Wewe umekuja huku, umewacha watoto wako na baba yao. Tuseme kwao. Wewe umekuja huku, hauna mahali pa kuweka watoto, umechukua watoto wako, umechukua watoto wako, umeandika mtu, umechukua pesa zako, umerenti nyumba, umelipa nyumba, umeweka watoto wako ndani. Ukatafuta mpaka maid, ukamweka, unalipa nyumba, unalipa mtoto, unalipa nyumba, unalipa school fees, unalipa mfanyikazi. Lakini mfanyikazi anaacha watoto, anaenda kutembea na, sorry for that. Mfanyikazi umemwandika anaacha watoto, yeye anaenda shughuli zake. Imagine labda umerent kwa barabara, labda umerent mahali penye kwa vichaka labda, ama umerent kwa ghorofa. Imagine. Wewe unafikiria unafanya kazi kwa bidii, unalipa mfanyikazi ili akulelea watoto. Kumbe unanilipa mimi pesa za kwenda kutembea, labda nikitafuta vitu, nimeacha watoto wako. Huyu mtoto ameanguka kutoka kwa ghorofa na ni mtu, msichana amerent, msichana ako Gulf, amerent nyumba, ameweka mfanyikazi, analipa mfanyikazi, analipa nyumba. Wewe unalipwa, umeacha watoto, umeenda kuzurura, mtoto anaanguka kutoka kwa ghorofa. Niambie sasa. Na huku ukisha kuja Gulf, ukisha kanyaga Gulf, ufiwe na mtoto wako, ufiwe na mama yako, ufiwe na baba yako, ufiwe na ndugu yako, ufiwe na nani, hakuna kurudi nyumbani unaenda kwa matanga, la. Hiyo ishawekwa, la. Hakuna vile utaenda nyumbani unaenda kuona watoto ama unaenda kuzika mtu. Labda uwe kemboi, na hata kama wewe ni kemboi, hizo pesa zote za kujilipia tuna ticket unaenda nyumbani kwenda kuona mtu, kuzika mtu, ziko wapi? Alafu mimi swali langu ni hii. Huyu msichana akiacha watoto, alikuwa ameenda kwa duka? Alikuwa ameenda kuleta chakula ya watoto kukula? Alikuwa ameenda kuleta mwingine kwa shule? Alikuwa ameenda wapi? Aya, ninarudi kwa wenye watoto. Sisi wenye tuko huku Gulf, tuko na watoto Kenya. Kazi yako kufanya kabisa kukeep ule mfanyikazi ama mwenye ako na watoto ama mwenye umeachia familia yako. Kila wakati sisi tuko TikTok, tuko Messenger, tuko Facebook, tuko WhatsApp, tuko wapi na wapi. Tumeshindwa kujua hizi simu vile tuko nazo to keep busy watu wenye walibaki nyumbani na watoto. Sisi tuko kwa mambo ingine. Wakati unapopata nafasi kidogo, pigia huyo mtu. Story yako yote piga na huyo mtu, piga na watoto, piga na nini. At least hata huyu mtu akitaka kutoka, anakumbuka, hey, nikipigiwa wanataka kuongea na watoto, nitafanya aje? Lazima awe na hiyo akili ya kujua unapiga simu kila wakati, unataka kuona watoto, ama na kuna wengine huwezi ukawalaumu, sababu kuna wengine mahali penye wameacha watoto Ni ngumu kufika huko simu. Na hata kama ni katululu, sahii kuna Nuru Talk, kuna Talkcom, kuna whatever. Tunaweza tukaongea na watoto. Tunaweza tuka keep busy mtu mwenye anafanya, mwenye mfanyikazi mwenye tumeachia watoto. Kama ni mzazi wako, kama ni mtoto, kama ni mzazi wako, kama ni familia yako, kama ni familia kina watoto. Tujaribu kuwaweka karibu, at least kila wakati tunaweka simu. Ndio, kuna wenzetu wamenyimwa simu, kutumia simu, wanatumia simu kwa wiki mara moja. Huwezi ukawalaumu. But kitu kubwa hapa ni maombi, tuombe kila wakati, tuombe familia zetu zenye zimebaki. Yes, kitu ikifanyika wanasemanga, oh, ilikuwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ingine ikuangi ya Mungu, mapenzi ingine ni mapenzi ya shetani. Sasa tukijieka kwa maombi, tuombe watoto, tuombe familia zetu, tuache tu ile kitu ya kusema tuko busy. Ndio, utakuwa busy. Lakini popote uliko, eka maombi mbele na Mungu atakusaidia na Mungu atalinda familia yako. Hatusemi kuna wengine wako na familia mzuri ama mbaya, lakini kitu ya muhimu hapa ni maombi. Familia zetu zimebaki nyumbani. Sisi wenyewe tunahitaji maombi. Hatuishi mahali pazuri. So, hii picha imeni.